Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, inafaa sana tuchanganye mambo mawili, ilaka zetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ilaka zetu na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Uislamu tunafaa tulinde ilaka zote mbili hizi. Haitakuwa ni sawa mtu alinde ilaka yake na Mwenyezi Mungu peke yake, asahau ilaka yake na viumbe vya Mwenyezi Mungu, au ushikamane na binadamu ilaka yako na viumbe peke yake na usahau ilaka yako na Mwenyezi Mungu. Nikimaanisha ilaka yako na Mwenyezi Mungu mfano wake ni swala, kusoma Qur'ani, kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Hii ni ilaka yako na Mwenyezi Mungu katika kupanda daraja na kupata ajri na kupata pepo kubwa. Lakini vile vile ilaka yako wewe na viumbe vya Mwenyezi Mungu, kuwasaidia kwa pesa, kuwapatia chakula, kuangalia mayatima, kuangalia maskini, kuangalia maimamu. Hizi ni ilaka zako wewe na binadamu, viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anapoweza kubalance ilaka mbili kama hizi, huyu ndiye amefanikiwa. Lakini mtu anapolemea upande mmoja, anakuwa amekosea upande wa pili. Mtu lao atakuwa anasimamia mayatima wingi, analisha, anasimamia maimamu, lakini ye mwenyewe hasali. Hapa pana upungufu, anafaa ajirekebishe ilaka yake yeye na Mwenyezi Mungu, na vile vile kinyume chake. Na ndio tutaona Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akizungumza ilaka yake yeye, vile vile anaeleza ilaka yako wewe na viumbe. Aqimu salata wa atu zakah. Aqimu salata ni wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atu zakata ni wewe na viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuta Mwenyezi Mungu anahimiza hili, bali utaona hata watu watakapoingia motoni wakiulizwa ma salakakum fi saqar, watasema qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin, hatukuwa tukiswali na hatukuwa pia tukiwalisha maskini. Kwa hiyo atataja ilaka mbili mtu anapokuwa pia ameingia motoni. Hizi ni vitu muhimu sana. Haitakuwa ni sawa mtu yeye yuko msikitini anasoma Qur'an, analeta adhkari, anafanya itikafu, anafanya kadhaa, lakini hafanyi chochote kwa kumsaidia yoyote mwenzake. Na kusaidiana huku si masala ya utajiri, la, haihusiani na utajiri. Chochote kile ambacho kwamba waweza kumsaidia mwenzako, sheria inakusukuma umsaidie, ndio wewe sasa uwe umelinda ilaka mbili kama hizi. Kutoa si utajiri, kutoa ni moyo, hata kama tunavyoambiwa. Vile vile tusisahau katika mwezi wa Ramadhani ambao kwamba sisi tunafaa tufanye iftar kwa wingi. Mtume sala salam akitueleza swala la man fattara saiman, mtu anayemfuturisha aliyefunga basi anapata thawabu kama za yule, bila yule kupunguziwa chochote katika thawabu zake. Bimaana wewe lau utakuwa na tende unawekea watu 10, siku hiyo saumu zako ni 11. Ikiwa umechukua tende ukawapatia watu 20, siku hiyo saumu zako ni 21, 20 zao na moja yako, 10 zao na moja yako. Na ni kitu kidogo, si lazima kumshibisha vovote vile utakavyofanya. Kama tunavyokuwa wajanja katika dunia yetu kutaka pesa nyingi zifike, tuwe wajanja katika dini yetu kutaka thawabu nyingi zitupate. Kwa hiyo mtu anaweza akachukua tende nusu kilo ukampatia kila mtu tatu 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 tatu, utakuta umepata watu 10. Na ukimaliza Ramadhani wewe watu wanatoka na saumu 30, wewe unatoka na saumu 330 kwa sababu ya iftar saim, iwe ni maji iwe ni tende. Tumomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atupatie himma ya kuweza kufanya hizi amali na kulinda ilaka mbili kama hizi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.